Madiwani wa halmashauri ya Mbogwe mkoani Geita wamelazimika kuunda tume ya watu 7 kwa lengo la kumchunguza afisa mapato na timu yake ya ukusanyaji mapato ya ndani. Tume hiyo iliundwa baada ya taarifa ya makusanyo ya ushuru wa madini wilayani humo kuonyesha imekusanya shilingi milioni 12, huku taarifa ya diwani ikionyesha ni shilingi milioni 41, hali ambayo ililalamikiwa na diwani wa kata ya Lulembela na kulazimika mwenyekiti kuunda tume ya uchunguzi.
1,964,000. Hii ni tarehe 1 ya mwezi wa tatu. Lakini tarehe 3 ya mwezi wa tatu kukawa na 1,940,000. Tuko pamoja? Tarehe 6 ya mwezi wa tatu kukawa na 1,411,000. Tarehe 8 ya mwezi wa tatu kukawa na 5,267,000. Tarehe 10 kukawa na 5,582,000. Tarehe 13 ya mwezi wa tatu 4,784,000. Tarehe 15 ya mwezi wa tatu kukawa na 1,560,000. Tarehe 17 ya mwezi wa tatu kukawa na 2,230,000. 223,000. Samahani Mheshimiwa Mwenyekiti. Tarehe 20 ya mwezi wa tatu kukawa na 2,621,000. Tarehe 22 ya mwezi wa tatu kukawa na 1,652,000. Tarehe 24 ya mwezi wa tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kukawa na 771,000. Tarehe 27 ya mwezi wa tatu kukawa na 838,000. 29 kukawa na 1,624,000. Tarehe 31 kukawa na 354,400. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukijumlisha pato letu la ushuru wa mwezi huu wa tatu utapata milioni 33,245,000. Sasa ndio najiuliza Mheshimiwa Mwenyekiti hapa sasa. Kwenye kata yangu tu ya Nyakafulu peke yake
Na mgodi ni mmoja.
Na mgodi ni mmoja ndio umezalisha kiasi hiki. Sikupata nafasi ya kwenda mgodi wa Swalehe ni Swalehe, sijapata nafasi ya kwenda mgodi.
Huyo afisa anayesimamia hayo ni nani kwenye halmashauri? Kama tumeambiwa kwenye stendi zimekusanya 80,000, alienda DC akakusanya 200,000. Tumeambiwa kwenye beria zimekusanywa sijui shilingi ngapi, wameenda wengine wakusanya 600,000. Hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, bado tunafikiria. Lakini
Upande wake, afisa mkaguzi wa ndani halmashauri hiyo alisema tayari wameanza uchunguzi wa awali na uko hatua ya ukamilishaji.
Makusanyo yaliyoko kule ni tofauti na makusanyo ambayo yanaonekana kwetu, na mkurugenzi akaelekeza zifanyiwe kazi. Pia ilikuwa ni agizo la DC, lakini kabla halijakamilika, kwa maana maelekezo ilikuwa ni kuanza kufanyia kazi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa nne. Mheshimiwa DC akatuomba kwamba turudi nyuma zaidi, tuanzie tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 30 mwezi wa 4. Lakini kwa upande wa hizo tayari zimeshafanyiwa kazi, tulikuwa tunakamilishia kwa zile za kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 kufikia pale tarehe 1 mwezi wa kwanza tuwasilishe kwa Mheshimiwa DC. Kwa hiyo kama mwenyekiti itakupendeza, kama timu nyingine itaongezwa kwa ajili ya kukamilisha sehemu zingine, basi ni maamuzi yako, unaweza kaamua, lakini tayari hizo zilishafika kwa mkurugenzi na zinafanyiwa kazi.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mbogwe aliwaomba madiwani kutounda tume, badala yake waache uchunguzi wa mkaguzi wa ndani ukamilike ili kulinda bajeti.
Ameshaanza kuifanyia kazi. Kumebakia maeneo ya machimbo mengine. Tunavyounda hizi kamati nje ya bajeti inatupotezea malengo yetu. Hapa wote tumekubaliana kwamba tunahitaji mafunzo ya kujengeana uwezo. Mwaka wa fedha ndio umebaki robo moja. Kwa hiyo tunavyokusanya tunajitahidi sasa tupate hiyo hela tukajengeane uwezo.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Mbogwe Vincent Busiga alikataa wazo la mkurugenzi mtendaji na kudai kuwa watu 7 wataenda kuchunguza kwenye vyanzo vya mapato vilivyotajwa kwenye taarifa ya diwani, na kati ya watu 7 hao 4 madiwani, 3 wataalamu.
Ikaonekana wazi pana upotevu wa pesa kulingana na nini? Na taarifa ya baraza. Wao wanasema Machi wamekusanya milioni 12 kwa makusanyo yote ya wilaya nzima, lakini kwa taarifa yako Mheshimiwa Ngusa inaonekana ni zaidi ya milioni 40 na kitu. Unaona? Kwa hiyo niombe mkurugenzi hili, wajumbe wamesema iwezekane itafute namna ya kupata taarifa sahihi sasa, na hii taarifa ndio itakayotupatia majibu sahihi ya kwenda kuchukua hatua ya nani aliyekuwa anasimamia. Si watu 7. Tumemaliza. Na hii kazi waheshimiwa, semeni tunaanza lini? Kwa sababu tunakwenda mwisho wa mwaka wa fedha. Na taarifa hii na kazi hii ifanye kazi kwa siku moja.
Mkuu wa wilaya ya Mbogwe Sakina Mohamed alipigilia msumari kwa kupiga marufuku mtumishi wa umma ndani ya wilaya hiyo kipindi cha uchunguzi. Tume aliyoiunda na tume iliyoundwa na madiwani asihame mtumishi kwenda nje ya wilaya kwa kuepusha gharama za kuitwa kuja kujibu hoja za upotevu wa fedha.
Subiri tuone matokeo ya hizo kamati. Wakati huo huo tunasubiri kuona kamati nani matokeo ya hizo kamati. Mimi niombe mkurugenzi, uhamisho wa mtumishi ni lazima, lakini kwenye hili hataruhusiwa kuhama kwa sababu atatusumbua tena kumrudisha aje ajibu hoja. Kwa hiyo hataruhusiwa kuhama mpaka hizi hoja zetu ziwe zimekamilika.
Pato wilaya ya Mbogwe Zaudi Kwayenga akizungumza kwa njia ya simu nje ya kikao cha baraza la madiwani alisema sio msemaji bali ni mkurugenzi mtendaji, na kuongeza kuwa madiwani wanalalamika tu ila hawajui changamoto za ukusanyaji wanazozipata wakati wakikusanya mapato. Nikiripoti kutoka wilaya ya Mbogwe mkoani Geita, Ernest Magashi wa Bukombe Sasa OnlineTV.